Kumekuwa na changamoto kubwa sana katika utendaji wa shughuli zetu za kila siku. Watu wengi tunafanya kazi lakini unaambia bwana, kazi yako haina ufanisi, huonekani kama una improve. Yaani vitu unavyovifanya mwaka huu ni vile vile, mwaka kesho ni vile vile, huonekani kama unakuwa. Na hii imekuwa ni changamoto kwenye maofisi mengi. Watu wanafanya kazi lakini wanakuja wanaambiwa you underperforming. Ufanisi wako na kazi yako haionekani kama inaongeza value kwenye kampuni, haionekani kama inaongeza value kwenye taasisi, haionekani kama inaongeza value kwenye biashara yako ya kawaida ambayo unaisimamia hapo nyumbani. Sasa mambo matatu rahisi ambayo yanaweza kukusaidia uongeze ufanisi wako kila siku. Nisikilize. Jambo la kwanza, kuwa na mpango. Usiamke tu asubuhi ukakurupuka kwenda ofisini na kuanza kufanya hiki mara kile umeshika hiki. Hapana. Panga mambo yako kwa ratiba. Hakikisha kila inayoitwa kesho nafahamu na kwenda kufanya nini na nakisimamia kile ambacho nakusudia kwenda kukifanya. Usiwe mtu wa matukio, kila tukio linakuja mbele unashughulika nalo, unashughulika nalo, mwisho wa siku unajikuta hakuna ambacho umekiachieve. Ukiwa na mpango maalum wa kutekeleza mambo yako itakusaidia kuongeza ufanisi wako. Lakini jambo la pili, tenda kwa usahihi. Unapokuwa umeamua kufanya mambo ya aina fulani, ni matatu ni matano, hakikisha unayafanya kwa usahihi. Usifanye vitu nusunusu kwa kusema kwamba hii baadaye, hii kesho. Kama iko ndani ya uwezo kwamba hiki kitu naweza nikakisimamia kikafanyika kwa usahihi na kikamilika, shughulika nacho kiweze kukamilika. Fanya vitu kwa usahihi, tumia njia sahihi, usifanye vitu kwa shortcut, kwa sababu shortcut wakati mwingine zinakugharimu. Unaweza ukafanya kazi ambayo ulidhani kwamba umemaliza, lakini kwa sababu ilikuwa ni shortcut, haikuwa na ubora, ukakuta bosi anakurudishia au unarudishwa kwa sababu haikuwa katika viwango ambavyo vilikusudiwa. Kwa hivyo fanya vitu kwa njia ambazo ni sahihi. Na jambo la tatu, endelea kujifunza. Unajua kujifunza hakuna mwisho. Kuna watu ambao wanaamini kwamba wao wanafahamu kila kitu, ni wakongwe katika kazi. Yaani umemkuta kazini ni mkongwe, kila kitu anafahamu. Hataki kujifunza kwa mgeni, hataki kujifunza kwa watu wengine. Hapana. Kujifunza hakuna mwisho. Endelea kujifunza kwa watu wengine, kuboresha ufanisi wako. Ukiamini kwamba wewe ni Alpha na Omega, manake hutaki kuongeza uwezo wako wa kufikiri, hutaki kuongeza uwezo wako wa kuperform katika kazi. Jaribu kujifunza kwa watu ndani ya ofisi na nje ya ofisi, watu wengine wanaishije na wanafanyaje kazi zao, ili uendelee kuupdate uelewa wako katika mazingira ya kazi. Ukifanya mambo haya matatu, na hakika baada ya muda utaona ufanisi wako unaongezeka. Tunasema performance, utaona katika kazi performance yako inakuwa kubwa zaidi. Karibu tuendelee kujifunza, tufuatilie kupitia mitandao ya Facebook na Instagram, lakini unapokuwa YouTube, karibu subscribe ili usipitwe na video zetu zingine zinazofuata. The world is open, look closely.